Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Be creative, uongeze ujuzi wako, una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 mshindi wa tatu.
Tatu. Yeah.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juluka amemshirikisha nani? Anaitwa Chinei?
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Chilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Chilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Ehe, niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu madj wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, umeelewa?
Risk. Na yeah.
Na hamna mtu ambaye hataki kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye hataki kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers, ma presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maanake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yeah. Yes. Kukuona.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imetenda yeah, that's true.
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka Challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Yeah. Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Afu hizo tano unajua ni clip chache sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yeah, yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna moja au nyingine tunakubaliana kwamba Juluka Challenge is on right now. Sasa kuna watu wakasema, sasa mbona kama hii hela kama Baba Levo anataka kuigawa tu kwa mashabiki, anataka kuigawa kwa presenter, DJ na madensa.
Online TV. Watu wa online TV tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kupromote ngoma. Juruka Challenge haijawaacha watu wa online TV. Sasa nyie kazi pekee mnatakiwa kuifanya, cha kwanza, hizi challenge zote ambazo tutakuwa tuna post, watu watakuwa na post zinashindanishwa, mzipeleke pia kwenye online TV zenu. Lakini pia mna nafasi ya kutengeneza watu wenu huko huko mtaani, kwamba watu wamepelekwa kule wamepostiwa, lakini sisi, mimi bana, labda kama mimi kama 7 Media, mimi kama Rick Media na nani media ziko nyingi, Bongo 5, si Karima Story nani nani. Naona hapa kuna Bongo 24, SN nini? SNS, simulizi za sauti. Wote mna nafasi ya kumtengeneza mtu yoyote, mkaipost video, mkatucollaborate sisi tukaona hii imetengenezwa na online fulani. Lakini pia video mtakazozipost kutoka kwetu tunaenda kuziangalia kupitia kwenu, tuone je, ni online gani ambao imeposti challenge yetu na imepata viewers wengi. Online ni tofauti, budget yao ni tofauti na ma DJ, tofauti na watu wengine. Online ni milioni 4 na online TV zitakazopata milioni 4 4 ni 3. Hazina utofauti. Ni milioni 4, milioni 4, milioni 4, ni flat rate. Kwa nadhani mnaona milioni 270 alichokifanya Matutu Nyabange ni kuhakikisha kama alivyosema huyu, hizi hela anazisplit kwa Watanzania tufurahie mafanikio yake. Yeye yuko zake Marekani, anaishi Marekani, ana raha zake Marekani, lakini akasema natoa dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 270 iende Tanzania, ikasplit kwa wale ambao wananisupport, wale ambao wananipenda kupitia Juruka Challenge. Hakuna mtu ambaye amebakia. Wewe mama muuza vitumbua huko mtaani, huko nini, wakati unauza vitumbua vyako, tengeneza kastaili kako kwa kuuza vitumbua huko unacheza Juruka Challenge. Hela milioni 1 iko kwa ajili yako. Utoke sasa kwenye kuuza vitumbua, uhame uende kwenye level nyingine. Na uzuri huu ni mziki. Mziki unahusisha watu wa kila rika. Kuna madogo huwa wanaua sana. Tunaona kuna madogo huwa wanasafirishwa mpaka wanaenda Marekani, wapi wapi. Makundi yenu fanyeni challenge ya Juruka Challenge na mtakuja kunishukuru kwamba hela zipo. Na challenge hii imeanza leo na itaisha tarehe 1 mwezi wa 10. Tutakuwa tayari tumeshapata washindi. Humu katikati tutakuwa tunawatoa washindi mmoja baada ya mwingine, lakini tarehe 1 mwezi wa 10 sasa goma litakuwa linaendelea lenyewe mtaani. Kama kuna mtu ana swali, ana majibu, ana mawazo, tuko tayari. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Matutu Nyabange ambaye yeye yuko Marekani. Mwenye swali? Yes.
Mimi naitwa Mr. Mame kutoka Bongo 24 hapo.
Yeah.
Kwanza hii ni fursa pia kwa Tanzania na vijana, kwa sababu sio swala dogo, mamilioni tu ndio yametajwa hapo.
Yeah.
Lakini inawezekana kuna watu wakawa wanajiuliza ambao wanatazama hapo, mfumo wa utoaji fedha zitakuwaje?
Yeah.
Lakini pia mtu saa ameshinda fedha akapata fursa, kwa sababu ni dancer labda ameshinda hapo, kuna wasanii, inawezekana ikawa source of ajira yake permanent labda, lakini pia labda kwa watangazaji let's say kupata, au kwa ma DJ mtu kupata backup ya msanii kwamba anapata bahati ya kwamba bana, sasa hivi DJ wangu kutoka Tanzania kwenye hii challenge pia.
Yeah. Yeah. Okay, amezungumzia ni namna gani ambayo tutapata washindi. Nilielezea labda kama hakusikia vizuri, lakini njia pekee ya kuwapata washindi, njia ya kwanza kwa madensa ni kuicheza ngoma yetu ya Juruka na kujirekodi klipu 5 ambazo utaziposti kwenye page yako ya Instagram ukicollaborate na Matutu Nyabange, and then na mimi pia ni collaborate ili nione, and then uchaguliwi kucheza style. Kuna challenge ipo, amesema Angel Nyigu hapa, lakini wewe pia unaweza ukatengeneza style zako ambazo unaamini Matutu akiona itakuwa the best, Watanzania wakiona itakuwa the best, mashabiki wakiona itakuwa the best. Challenge itakayopata viewers wengi, itakayopata engagement kubwa, tutawatangaza kama tunavyotangaza hivi leo. Tutatangaza bana the best DJ, tutaita mwandishi wa habari ambao watakuja bana the best DJ, tutamkabidhi cheki yake ya milioni yake 3. Best presenter ambaye amepresent vizuri tutamkabidhi cheki yake milioni 3, kama ni milioni 2 ni milioni 1 watapata. Umeelewa vizuri?
Vivyo hivyo kwa madensa, vivyo hivyo kwa mashabiki. Mashabiki wale wakishaposti wakatucollaborate, au sio bwana, kama kikundi chao wamecheza wakiwa wanakunywa, wanaenjoy, sisi tutaona na tutatangaza bwana, kile kikundi cha mashabiki sio lazima wawe wanakunywa pombe. Inaweza kama wacheza mpira, timu za mpira, timu za vitu ni vingi sana watu wanaweza wakacheza ambao sio madensa, wao ni mashabiki, maana watu wa vibe.
Vibe tu.
Kwa hiyo tutaona na tutatangaza bwana, watu ambao vibe lao limekubalika kitaa ni hawa hapa, wanatoka Arusha, wanatoka Mbeya, wanatoka hapa, na kama mnako mkoani utaletwa hapa. Mtaletwa hapa. Kama mnaweza kusafiri mtasafiri, hata DJ, hata presenter, kama uko popote tutakuleta hapa, tutakabidhi mbele ya umma cheki yako na maisha mengine yataendelea. So hii ni Juruka Challenge. Hela zimetoka Marekani, sio za kwetu. Ni hela zinatakiwa ziende kwa mashabiki, ziende kwa ma DJ, ziende kwa mapresenter, ziende kwa madensa. That enough. Umeona bana?
Na labda kwa kuongezea hapo kwenye kwa nini kigezo kimekuwa ni impression au viewers.
Yeah.
Mtu anaweza kajiuliza swali, labda tungetaka tuangalie ubora wa mtu anavyocheza au mtu anavyofanya. Unajua hauwezi kupata viewers wengi kwenye clip yako au impression kubwa kama content yako sio nzuri, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata nyie mkifanya habari, content nzuri utakayoipeleka mtandaoni, si ndio inakuwaga inapata namba kubwa?
Yeah, that true.
Manake engagement pia inatokana na ubora wa hiyo clip ambayo imepostiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba impression na viewers wakiwa wengi ni kutokana na kitu kizuri ambacho mtu amekifanya.
Yeah.
Ndio maana tunasema fanya clip 5 at least kila moja iweze kuwafikia watu wengi sana. Ni wewe mwenyewe hapo kuwa mjanja, kutag washikaji zako, watu wako waende wakaiangalie clip yako, waweke ma comment watu wako, engage watu wengi zaidi ili ifike mbali, iwe na viewers wengi.
Yeah.
Nafasi ni rahisi sana kuweza kushinda.
That true. Mwingine mwenye swali? Aha.
Mimi ni Tony Skills kutoka Bongo FM. Na Nyatutu naamini Matutu Nyabange, nadhani kwa namna ambavyo umeelezea anakuja kuiteka sasa Tanzania kwa namna, amini ngoma yake ita trend sana kwa namna ambavyo mimi nimewaza tu kichwani.
Yeah.
Kwa hizi challenge na challenges zimekuwa sana zikitunyanyua sana muziki wa wasanii wengi. Nimejaribu kujiuliza, bosi wako pia hivi karibuni ametuambia anaenda kutoa ngoma. Haujaogopa maybe huenda akafunikwa asisikike kwa sababu Nyatutu amini Nyabange atakuwa anasikika sana Tanzania?
Soko la mziki ni kubwa sana. Huwezi eti ukitoa wimbo wengine wote wasitoe, haiwezekani. Wala haijawahi kutokea hiyo. Nyatutu ametoa ngoma yake ina mfumo wake. Zuchu atatoa nyimbo yake na mfumo wake. Mimi mwenyewe natoa wimbo wangu una mfumo wangu, na kila mtu ana namna yake ya kupromote wimbo, na kila mtu ana sauti yake, ana mashabiki wake, na mashabiki wengine ni hao hao, tunakutana tena kwa pamoja. So kwa kivyovyote vile wasanii wengine wana nafasi ya kutoa ngoma kama amejipanga kwa promotion. Kama msanii hujajipanga kwa promotion, weka nyimbo yako kwenye kabati, weka ngoma zako kwenye kabati, weka wimbo wako kwenye kabati, usirogwe. Sijui kama unanielewa. Diamond tunamjua amejipanga. We msanii mwingine Matutu yuko mtaani. Ukipenetratisha wimbo wako ambao hauna nguvu, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni kama vile umemuingiza Shabani kwa shebe. Itaonekana ni Matutu pia na hiyo ngoma yako. So please, kama ngoma yako msanii kwa hizi siku nilizotangaza za challenge, kama ngoma yako huna uwezo wa kuipush vya kutosha, weka ndani. Tunajua soko ni pana, lakini challenge inaenda kukamata kijiji. Kila mtu anawaza kuhusiana na Juruka. That enough. Nadhani nimekujibu vya kutosha. Twende kwa mwingine. Maswali mawili ya mwisho. Nadhani maswali hamna, sio mengi.
Tumalizie.
Sio siasa hii.
Kwanza mimi nipongeze kwa kile ambacho kimefanyika, kama wengine ametoka kuongea hapa. Maoni yangu ama swali langu nataka niulize, pengine watu wamevutiwa na hichi, mimi mwenyewe pia nimevutiwa. Katika kutangaza washindi, kuna namna yote ambayo mmepanga labda Matutu pia naye aweze kuwepo, watu waweze kumuona, kwa sababu pia ni love, unajua kufanya ngoma ya mtu pia kiasi kwamba kuna pesa inatoka, kumuona pia watu itakuwa pia ni kitu fulani extra.
Yeah.
Kuna hizo procedure ambazo zinafanyika pia na yeye aje watu muone.
Nadhani ni mambo tu ya communication. Unajua Matutu maisha yake yote anaishi zake Marekani. Ni mtu ambaye Mungu amemjalia na ndio maana umeona ametuletea hela. Sasa kuna mtu anaweza kusema, usituletee tu hela, tunakutaka na wewe. So we need to talk with him. Tutaongea naye kama wazo kiongozi.
Kama wazo.
Sasa watu wamekukubali, challenge imeitika. Sasa washindi wanataka hata wakuhug, wasikie perfume za Marekani za wapi, wasikie mambo mazuri ambayo uko nayo, au sio bana? Na najua hao watu hivyo wanataka waokote zaidi. Ni kwamba wameona sisi wapambe watutaki, wanataka tajiri ili waokote.
Online. Njia hiyo.
Wala hiyo sio tatizo. Kwa sababu tutaongea na Matutu, ni mtu wa watu, na ili ni jambo dogo tu. Nauli kutoka Marekani kuja hapa Tanzania na kurudi ni milioni 4. Kwa hiyo kama mtu ameweza kutoa milioni 270, Ni rahisi kuweza kumconnect naye, kuconnect na mashabiki pia. So tutaongea naye,
Lakini cha msingi na sisi wenyewe tukionyesha love ya kucheza zaidi, kupromote zaidi, kupost na nini, inakuwa ni rahisi, naye mwenyewe anaona hiyo love kweli, watu wameitika kwenye challenge na nini.
yeah, inamvutia zaidi. Yes.
Hivyo ndo vitu vya kumfanya pia mtu naone da.
Atadondoka Matutu. Yes. Ray, uko na lolote? Kuna t-shirt? Yes. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tuliambiwa tunatakiwa tuwaoneshe watu kwamba zawadi ni nyingi, ni pamoja na t-shirt za Juruka Challenge. Umeona unyama huu hapa, unyama ni mkali sana. Imeandikwa Juruka kwenye shingo. Umeona mali? Alafu t-shirt hizi sio za Kichina. Naomba mwandishi wa habari mmoja aje ashike kama ushahidi. Mmoja. Angalia uzito wa t-shirt. Uwe shahidi. Umesikia mzigo, shika na ya kwako. Ndio utajua ulipigwa. Ndio utajua ulipigwa. Ndio utajua. Dogo, chukua mwanangu hii kavae Juruka. Ndio utajua ulipigwa. Vaa, vua hiyo, vaa hii. Umeona bwana? Na ziko za kila rangi.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, nafasi ni kubwa ambayo kiongozi ameamua kumimina hela katika nchi yetu ya Tanzania. Tuzigawane. Mimi nawashauri kama tuzigawane kwa love, kwa kumsupport.
Love, support.
Angalia mashine hii. Umeona mali? Mambo hapo kuna kitu kimoja kinaitwa upendeleo. Umeona bana? Haya dogo nawe vaa. Huyu hapa. Au sio bwana? Nadhani ni maisha. Ni maisha vijana wangu, ni maisha, we need to fight.
Yaani mfumo ni ule ule.
Mfumo ni ule ule.
Kinachobadilika ni mazingira.
Ni mazingira tu, lakini kiuhalisia ni kwamba tunataka tuone support ya kutosha. Online TV mmepata dili hilo. Manake mna mtindo wa kusema hatujaguswa kwa lolote. Hapana. Na hii naomba niwaambie mabosi zenu, mabosi wanaomiliki online TV, hii challenge ni kwa ajili ya vijana ambao mnawatuma site. So bosi, media yetu imeshinda challenge, naomba hiyo hela. Na nataka naongea na watu wa Global, taongea na mzee wangu, mzee mheshimiwa mbunge Shigongo, Mheshimiwa Shigongo, hii mali ni kwa ajili ya vijana wako na watuma site. Mimi mwenyewe watu wa 7 Media, vijana mkishinda ni nyewe wenyewe, hatutakuwa na majadiliano kwenye hilo, lakini Kalima Story mama, hela hii itakuwa ni ya kijana wako. Mali nyingine hii hapa.
Hiyo balaa kabisa.
Hii umeikubali eh?
Hiyo noma sana.
Sasa ugomvi ndo sitaki. Ugomvi sitaki. Hii umeona mali hii sasa atavaa marubi. Ndio kana ujinga, niwaendekeze mke wangu aje ateseke. Mmeona mali hizi? Mmeona mali hizi? Hizi ni mali.
Lakini pia kuna barcode ya kuskani hapa.
Yes. Hii barcode ukiskani unaipata Juruka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Umeona mali hizi? Huyu jamaa ni mbunifu, afu t-shirt ni nzito. Sio t-shirt ambazo zina nanilii.
Na ndege.
Hii hapa umeona hii? Media gani ambayo ina rangi nyekundu? Ni Global? Haya, Global. Wewe mama itakuenea, usiende kuuza t-shirt. Usiende kuuza t-shirt. Umeona mali hizo? Jamani, waandishi wa habari, tunataka watu wavae. Tunataka watu wavae. Haya, waandishi wa habari, hii ni Juruka Challenge, it's on.
Juruka challenge is on. Yeah. That's how we do.
It's on.
That's how we do.
Hii ni black one. Nani ana black hapa?
International, baby.
Hiyo Brian.
Ah, basi wewe. Ah, mwana Yanga haihusiki na inaiti mwana Yanga. Sasa mwana Yanga wa nini hapa? Unajua majitu mengine. Hivi unajua wewe kichwa chako ni kibovu sana wewe ndugu yangu wewe. All in all, we are so happy. Tuna furaha kwamba Juruka Challenge iko mtaani kuanzia sasa hivi. Watu kaeni tayari kwa ajili ya kupata fedha kupitia Matutu Nyabange. Milioni 270 ziko mtaani. Kazi kwetu kuzishambulia kwa ajili ya kuhakikisha tunamsapoti ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye amefanya ngoma Juruka featuring in South Africa wa kuitwa Shilei.
Shnei, Shnei.
Au sio bwana? Waambie madensa wenzako Mungu awajalie.
DJ RJ wasifikiri kama kwa sababu wewe uko hapa ndo kama utapata upendeleo. Hapana. Sisi tumesema kinachomfanya mtu ashinde ni namna ambavyo engagement yake, kwa sababu na uzuri viewers hauwezi kuwaficha, wako mtandaoni, kila mtu ataona.
Kazi inaenda mtandaoni. Huwezi kudanganya, ni mtandaoni. Huna wa kumpendelea.
Kwa hakuna namna ya kumpendelea mtu yoyote.
Kila kitu kiko wazi.
Nisiwafiche, mimi mwenyewe nitacheza na kitambi kitaonekana. Huwezi kuacha milioni 3 kifala.
Si namba zipo mtandaoni.
Basi kama ndio hivyo, mkaribishe na mshikaji wako MWIJAKU anapiga zile zahala afanye.
Mimi nadhani hakuna mtu ambaye amezuiliwa kuanzia madensa, ma DJ, na yeye ataweza kucheza kama shabiki.
Hii ni
Machawa wote najua njaa inawapiga au sio bwana? Nafasi iko wazi, njooni mcheze mpate hela za bure za Matutu, ziko mtaani.
yeah.
That enough. Kwa kusema hayo machache tunashukuru sana.
Asante, tuwashukuru.
Na sasa ni muda wa ku preview video kutoka kwa Matutu. Ebale, Boss Ray, njoo hapa kidogo. Nataka tuwaambie watu kuanzia sasa hivi tunavyoongea mimi na nyie, kuna button nataka niibonyeze hapa, watu wote waende YouTube wakaangalie video mpya ya Juruka Matutu Nyabange featuring Chilei.
Hey, yes.
Yes. Boss Ray.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.